Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu aliye juu, ya abdi anta turid wa ana urid, ee mja wangu, wewe wataka na mimi nataka, wala yakunu illa ma urid, na hakitokuwa isipokuwa kile ambacho mimi nakitaka. Fa in salamtani fima urid, basi ikiwa wewe utajisalimisha kwa yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turid, na mimi nitakutosheleza katika yale unayoyataka wewe. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu ni hikma kubwa sana. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba sisi wanadamu, sisi waja wake, tuna matakwa, tuna yale tunayoyapenda, na yeye Mwenyezi Mungu ana yale anayoyapenda, na atufahamisha kwamba hakuna kiwacho isipokuwa kwa yale aliyoyapenda, au hakuna kiwacho isipokuwa kwa matakwa yake yeye. Asipotaka jambo Mwenyezi Mungu haliko. Kwa hiyo mwanadamu usiseme nilitaka nikafanya kikawa. Kila kilichoko, kila kinachowezekana, fahamu kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hasa ndio Mwenyezi Mungu anakuita anakuambia, ikiwa wewe utajisalimisha kwa mapenzi yake yeye, basi na yeye atakidhi, atakutosheleza, atakufanyia wepesi, atakutengenezea, atakutosheleza kwa yale mapenzi yako. Leo katika ardhi utamsikia mwanadamu anasema, nikitaka mimi utanisikia, nikitaka mimi nitafanya hivi, nikitaka mimi nitatengeneza hivi. Wewe sema akitaka Mungu, kwani kile unachokitaka wewe hakitokuwa ni mpaka Mwenyezi Mungu akitake yeye, na hata kuachia kile chako kitakiwe ni mpaka pale utakapojisalimisha kwenye matakwa yake yeye Mungu. Kwa hiyo mwanadamu, funguo ya kufanikiwa, funguo ya mafanikio, funguo ya kufuzu, funguo ya kufaulu inapatikana katika kujisalimisha, katika kutekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo na sisi tutaweza kufaulu katika yale tuliyoyataka. Usiseme nimejaribu jambo hili nikaweza, bali wewe sema Mwenyezi Mungu ameniruzuku ama ameniwezesha jambo fulani. Usiseme nimejaribu nikashindwa, nimetaka nilishindwa, lakini fahamu kwamba hukuweza wewe kujisalimisha kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo sababu imekufanya na wewe usiweze kufaulu katika mapenzi yako. Kwa hiyo lile unalolitaka ni lepesi kwa Mwenyezi Mungu, lakini njia mojawapo ni kuanza kurejelea kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.